Ng'ombe umenunua, ile kuku umenunua, ile mbuzi umenunua, ni muhimu sana that any meat that you have to consume, it must be inspected by a veterinary officer to ensure that it is safe na tupunguze ile magonjwa inatokana na wanyama. La pili, na tumeongea na CHPs wangu hapa Ishiara, ni ya kwamba watoto wako nyumbani sahi. Watoto hawako shule kwa sababu wako likizo. Ningewahimiza wazazi wote washirikiane na watoto wao na makanisa, tupunguze mambo ya drugs and substance use. Tondo goko huku tunajua hapa Embu aswa na hapa Ishiara tunajua kuna labda tobacco. Watoto wanaweza wakaanza kuguzaguza ile tobacco, na sisi watu wa afya tunajua ya kwamba hiyo ndio mwishowe itatuletea madhara ya kansa za respiratory diseases. Na pia ningependa kusema ya kwamba wasichana wetu wako nyumbani sahi, na wasichana wetu si ati utafungia mtoto nyumbani. Mtoto utamtuma sokoni, utamtuma pale aende kanisani, utamwambia aende ashirikiane na cousins wake na aunties wake, lakini tuchunge sana kwa sababu wasichana wadogo wa miaka 13 to 18 wanapata mimba kabla ya kumaliza shule. Mimi ningependa kuwahimiza wazazi, ningependa pia kuwaongelesha wale watoto wako nyumbani, tafadhali, kama wewe unaenda shule na wewe ni underage, tuepukane na sexual practices or sexual activities yenye itakuletea mambo yenye itakupunguzia kwenda shule hapo shule zikifunguliwa January.